Vitu vingine kwenye maisha havijawa structured kihivyo, lakini kwenye kuplan vinakusaidia sasa kujua nianze na kipi, nifuate na wapi, niende wapi, nimalizie na nini, ili niweze kuaccomplish something ambacho significant kinaweza kuwa na faida na kinaweza ukakitumia wewe au watu wengine wakakitumia.
Okay. Nifuate wapi? Hiyo.
Kwa sasa saa nyingine unaweza ukakuta umeanza na kitu ambacho kilitakiwa kiwe cha mwisho. Mfano tunajifunza, unakuta watu wanasema okay, kuhusiana na kujenga nyumba, nyumba sio asset, it's a liability, kwa sababu ukijenga ni mtaji umelala, alafu unaanza kuihudumia, lakini kumbe ungeweza kupanga ukafanya something ambacho kikakuingizia hela with that money, alafu ile hela ukaja ukajengea.
Liability. Unaanza kuihudumia.
Yes.
Samahani kidogo, kuna mtu alikuwa anataka kujenga daycare akaanza na kununua bati. Sasa
Sasa kama hapo unaona storage cost, lakini
Kwa mfano kama hapo huyo. Hi everyone.
Hello, hello. Welcome to Sikio Podcast.
This is a platform that allows you to be heard and for you to be an ear to others in every aspect of life. Welcome on board and let's do this.
Welcome on board and let's do this.
Hi guys! Happy New Year! Heri ya mwaka mpya kwako Sikio Podcast Tribe. Wow. What a beautiful, beautiful year. Ni mwaka mwingine tena na nina kila sababu mimi kwa niaba ya Sikio Podcast, nikimaanisha mimi pamoja na Gigi na the whole team behind Sikio Podcast, tuna kila sababu ya kukushukuru wewe ambao umekuwa na sisi the whole year of 2024. Kuna ile wanasema ni leap year. Leap year wanamaanisha kwamba inakuwa na siku 366, sio 365, kwamba ni siku nyingi zaidi. Kwa hiyo umekuwa na sisi, Mungu akubariki sana. We do not take it for granted. Tunafurahi sana. Thank you kwa wale ambao umeendelea kusubscribe, kwa wale ambao umeendelea kutufollow, kwa wale ambao umeendelea kushare, yani kwa so many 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 things. Heri ya mwaka mpya and welcome back. It's a beautiful, beautiful, beautiful year. The first episode kwa mwaka 2025. Hala! Well, naomba nijitambulishe, naitwa Belinda Lifard, your girl. Pamoja na Gigi ambaye anaendelea kuwasalimia na kuwatumieni salamu za mwaka mpya. But as usual, I'm not alone. Niko na ugeni, niko na wageni wenyeji. Sasa hivi I can say that. So let me welcome them kwa sababu ni mwaka mpya, ngoja niwakaribishe wajitambulishe. Kwa ufupi tu, kila mmoja nampa nafasi ya kujitambulisha, alafu na hata vitu wanavyovifanya if they want us to know more than their names, more than how they are related to us as Sikio Podcast. Kama kuna vitu vya ziada wanataka kutuambia, then I welcome them kwa sababu ni mwaka mpya. Happy New Year.
Happy New Year to you too.
Thank you. Happy New Year.
thank you, you too.
Thank you. All right, tuanze leo on my right side. Karibu jitambulishe.
Mimi naitwa Doreen Lifard, ni Deputy Sikio Queen.
Okay.
Jamani, mambo hayo, mambo hayo.
Okay, mi naitwa Doreen Lifard. I'm so happy to be here kwa kweli. Ni amesema tujitambulishe vitu tunavyofanya. Mimi niko Dodoma, tuna shule ya muziki, tunafundisha kuanzia watoto wa miaka 3 hadi watu wazima, hadi wewe hapo unaweza ukaja kusoma. Karibu sana. Kwa kuna mambo mengi tunafanya, lakini huyu ni mdogo wangu. I'm so proud of her. Na Gigi pia, I'm so proud of you girls. What you're doing is huge and may God bless you. May God keep on blessing Sikio Podcast.
Thank you. On my left side, karibu.
Asante, nashukuru. Okay, mimi ni G, sio Gigi. G, Gigi ziko mbili, yani.
Gigi.
So mimi ni G na ni dada yao Sikio Podcaster, Sikio Queens. Yes, huyu mdogo wangu wa mwisho. Na Gigi, Gigi ni mdogo wako, ni rafiki yako?
Gigi ni shoga yangu, kwa hiyo Belinda ni
Gigi shoga.
Ah, ah.
mdogo wetu.
Okay.
Oh, okay, kwa hiyo Belinda ndo mdogo.
Jamani.
In a serious note.
On a serious note, Gigi ni mdogo wetu.
Okay, sawa. Basi sawa, mimi ni dada yenu, Sikio Queens. Sasa dada wa Queen sio anakuwa anaitwaje?
All right guys. Sijui. All right guys, niwatakie heri ya mwaka mpya and
Senior Queen.
gear up. Kama ambavyo mliangalia episode ya mwisho wa mwaka 2024, mnajua wageni wangu inabidi niwe makini, vinginevyo. So naomba nitambulishe word of the year kwa Sikio Podcast and the whole tribe. Our word of the year, neno la kutembea nalo kwa mwaka 2025. By the way, mnakumbuka word of the year 2024?
Word of the year 2024 Gigi alitupa ilikuwa ni stretching ama stretch. Na kwa kweli 2024 ilijua kutu stretch. Yani word of the year ilijua ku manifest, ku show expression. So word of the year ya Sikio Podcast na Sikio Podcast Tribe kwa mwaka 2025 ni, are you ready?
Mm-hmm.
1, 2, 3. Record breaking year.
Ooh.
Wow.
So this year we are going to
Wow.
Ooh la la.
break all the records. Kama kuna records ambazo zilishaikuwa ni negative, ni mwaka ambapo tutaenda kubreak ili tutengeneze records
Ah.
Ooh.
nzuri. Kama kuna records ambazo zilikuwa ni positive, tutaenda kuzibreak kwamba tutafanya zaidi ya zile records ambazo tushie kuziset huko awali, kwa sababu every record is meant to be broken. So this year it's a record breaking year. So that's the word of the year for 2025.
Mm. That's deep.
Kwanza ulivyoisema record breaking year.
Breaking year.
Kwa yani the first thought ilionijia ni kama we are breaking records iko set na watu wengine.
That could also be.
Kumbe hiyo ulivyo narrate ni kwamba ni records zako mwenyewe ndo unazi.
Yeah.
Okay.
Sasa the records ambazo zimekuwa set watu wengine inaweza kama maybe ancestors. Unajua kuna zile records ambazo zilikuwa kwamba hao watu wanaishia tu hapa. So this year we are breaking those records. Kwamba you didn't set them, we are breaking them. Lakini kuna zile ambazo zilikuwa ni za kwako mwenyewe kwamba ulishai kufanya something. Unajua kuna ile achievement ambayo umeifanya wewe mwenyewe una throw a party.
Unasema yeah.
Lakini kumbe we can get more than that. Kwa hiyo this year is a record breaking year kwa namna yote ile, kwamba if it's a positive record, we are breaking it, we are going farther beyond that.
Yeah.
Lakini kama ni record negative, we are breaking it ili kutengeneza record ambayo ni positive. So
I love that because it shows progress, it shows growth, it shows a lot of things. Kwa hiyo ni nilikuwa najaribu kuangalia, I'm already excited. I'm
Kama hapa
yeah, me too.
already excited.
ambavyo Belinda ame break record ya kutokutuambia mpaka tumeanza.
All right.
Hatujajua. Kumbe kuna theme ya mwaka hatujui.
Okay, sasa bado hatujamaliza kwenye introduction 2025 kama ambavyo tumesema record breaking year, kwa sababu this is the first episode ya 2025.
Mm-hmm.
Kwa hiyo tunasema word of the year, lakini pia
Of which we are breaking the record. On the very first episode, we are guests.
Yeah. Which means we can break the record and be guest every day till December. So it's a record-breaking year.
yes.
We can even break that one.
Sasa bado hatujamaliza, ni mwaka 2025 ni mzuri, yani ni mtu tu mwenyewe amue tu kujiharibia, I mean.
2025. It's a fine year.
Lakini it is a fight 2025 y'all.
Mm-hmm.
So we have, kwa sababu every month tunakuwa na theme of the month. Kumbuka kuna word of the year and then kunakuwa na theme of the month.
Okay. And then, okay.
Kwamba word of the year is we are working with it ama we are living, yes, the whole year, and then kuna ile monthly.
The whole year. Okay. Tupe huyo month, January.
So we have theme of January. Hey, guys, are you ready? I am so excited. Can you even tell?
I cross my fingers because this month is very important to me.
Are you ready? Theme of January 2024 is
I can feel you.
drum roll, favour.
Oh my God.
Yes.
Oh.
Oh my God.
So theme of this month ama theme ya mwezi January
Oh my God.
I am blessed and highly favored.
2025 ni favor. Yes. Kwa hiyo imagine we start the year by having this word ya kwamba we are going to break records, lakini pia mwezi unatuambia kwamba we are favored.
Okay.
Kwa favor, favor sijui shuleni, favor kazini, favor nyumbani, sijui kitaa, favor kokote kwenye biashara, kwenye yani same tofauti tofauti tofauti. So as we are leaving this month, twende na expectations. Yani unapoingia sehemu kuwa na ile matarajio ya kwamba I am favored.
Yeah, favor.
Kwa hiyo utakuwa unapokea ama utakuwa unaishi kama mtu ambaye yuko favored. Favored kwa Kiswahili ni upendeleo ama ni nini?
Yeah,
Au
Kibali,
upendeleo,
kibali,
kibali,
kibali.
upendeleo.
kibali, yani the, yes.
Kibali. Okay, sawa. Kwa kibali unatembea nacho, theme of January. So yeah, that was the word of the year and theme of this month. That is January 2025.
Okay. Wow.
Yeah.
That's nice.
Thank you.
Okay.
What a beautiful, beautiful year.
We need like some minutes to digest all this. But anyways, ni
Ah.
Because we are breaking records, mta break record ya ku digest faster, faster.
jambo jema. Sawa.
Alright.
Teacher, somebody is making noise faster, faster.
Sawa.
All right, so katika episode hii ya kwanza kabisa, natamani tuangalie tu mambo machache ambayo mnaweza mkashare na sisi Sikio Podcast Tribe.
Ah.
kuhusiana na mwaka, kwa sababu ni episode ya kwanza ya mwaka and tunajua mwaka huu we want to break records in a positive way, of course. Mtu asije aka break record huko alikopo anafanya uhalifu, ana break record ya kufanya uhalifu zaidi. No, tunaongelea ku break record positively kwa kujenga, kujijenga wewe, kujenga taifa, kujenga familia, kwa kujenga jamii.
Jamii.
Yes.
Yeah, exactly.
Kwa record tunazoongelea hapa ni ku break in a positive way ili kujenga na kuwa bora zaidi.
Yeah.
Yeah, so katika muktadha huo huo na katika neno hilo na katika theme ya month ambayo tulionao ni favour, natamani tuweze kusikia kutoka kwenu, mtushirikishe kwamba tunaona mara nyingi unakuta mwishoni mwa mwaka ama mwanzoni mwa mwaka watu wanaongelea sijui goals, plans ama sijui mipango na vitu kama vile, na sio kila mtu anaweza labda kuplan ama sio kila mtu anaweza kupanga, lakini pia mwingine anajiuliza like, why should I plan? Kwa nini nipange? Maisha yenyewe ndo haya haya, you only live once.
People love to be spontaneous.
Yeah, ukipanga kuna wengine wanaamini mipango ni kama inaondoa ile yes, unashindwa kuwa spontaneous, lakini pia
Spontaneity.
Ndio nini?
inaondoa yani exotic, sijui niseme, yani sijui nisemeje.
Spontaneous, yani yeah, you just do things as they come. Yani sio unajiwekea, yani
Okay.
Yeah.
inabidi nifanye kitu fulani. Yani wewe sasa hivi unajisikia kulala, unalala. Jisikia kutoka, unatoka.
Unajisikia unatoka.
Okay.
Kwa hiyo sasa yes, kwa hiyo natamani ufollow uhakikishe.
Tofauti na ukiwa na mipango, inabidi sasa sasa hivi natakiwa kufanya nini?
Ehe.
Sasa hivi natakiwa kufanya kitu fulani.
Januari nataka kufanya mazoezi na diet, cabbage.
Belinda.
Yaani mfano unanijiaga sana, sijui kwa nini.
Tena nikiwepo mimi.
Jamani, tena nikiwa kwa mimi. Jamani. Alright, sasa kwa nini sasa tutaanza sasa leo tutaanza na dada G.
Cool.
Kwani yani nini, yani kwa nini mtu aplan? Yani kwa nini mtu anapanga? Kwa mfano naamini sijakuuliza kama una mipango, ila naamini una mipango, yani unakuwa ni mtu wa kupangilia.
Anakuaminia.
Yani nakuaminia. Na mimi unakuwa ni mtu wa kuplan tuseme. Naamini dada zangu mnakuwa ni mtu wa kwa sababu mimi mwenyewe najifunza kutoka kwako kwamba mnakuwa na plans. Kwa hiyo from that belief, maana it's not even an assumption, from that belief ya kwamba you guys huwa mna plan. Kwa, yani kwa nini mtu mwingine, yani why would you share with Sikio Podcast Tribe kwamba what's the importance ya kuplan? Kwa nini mtu awe na mipango especially labda let's say mwaka? Kwa nini mtu apange wakati anaweza tu kajiendea leo tunaenda na flow hii leo na kesho na flow hii hapa?
Okay, kuna sababu nyingi na faida nyingi ya kufanya planning. Ya kwanza, vitu vya kufanya duniani ni vingi vingi sana, lakini resources au rasilimali tulizonazo ni chache, kwa hazitoshi kufanya kila kitu yaani kwa muda tulionao, yaani hata kwa maisha tulionayo, ukiamua kufanya kila kitu yaani muda hautoshi. Kwa hiyo sasa, kwa sababu muda hautoshi, lazima uchague vitu ambavyo unaweza ukavifanya na ambavyo hauwezi ukavifanya, kwa sababu vitu vina uzito wa vitu unatofautiana, lakini efficiency ya mtu kwenye kufanya vitu pia inatofautiana. Mfano, wewe unaweza ukawa uko vizuri sana kwenye kitu fulani na Doreen yuko vizuri sana kwenye kitu kingine. Labda tuchukulie nyie Sikio Queens, mwingine anaweza akawa labda vizuri kwenye kufanya promotion, ku editing na nini, lakini mwingine yuko vizuri kuandaa topics na nini na kila kitu. Kwa hiyo ukiwa unapanga, maanake utabase zaidi kwenye vile vitu ambavyo utavifanya, yani ambao unaona uko vizuri kwenye kuvifanya, kwa sababu tuna masaa 24 na siku 7 tu za wiki, hauwezi ukafanya kila kitu.
Kwa efficiency.
Kwa hiyo kupanga kuna kusaidia kuchagua vitu gani utavifanya, vitu gani utaviacha, kwa sababu resources tulizonazo ziko very limited.
Ita.
Kama hivyo nilivyokuambia, kila mtu ana masaa 24, hayajazidi hayajafanya nini zaidi zaidi, labda you can hire people, tuseme yani you can buy hours kwa kuhire watu, labda mfano kitu cha masaa 3 ukakifanya kwa saa 1 na wengine wakafanya nini hivyo, ila mwisho wa siku pia resources labda za fedha, financial resources za kuwalipa pia zinaweza zikawa limited. Kwa hiyo huwezi ukawaajiri watu kukufanyia kila kitu. Kwa hiyo at the end of the day, kutokana na scarcity ya resources tulizonazo, lazima upange ili ujue vitu gani utaenda navyo kutokana na muda ulionao na nini na vitu gani utaviacha.
Resource. Plan. Tayari.
Yes, lakini kama hivyo nilivyosema, efficiency yake kama kitu ambacho unaweza kuvifanya kwa uzuri zaidi, utameja zaidi huko kuliko vitu ambavyo hauwezi kuvifanya. Mfano kama saizi hapa unaweza ukaamua kutengeneza labda mitambo ya nuclear. You can decide to do that. Lakini accomplishment yake inaweza ikakuchukua hata miaka 50 au 60 kwa sababu hauna knowledge, hauna uwezo, haujui.
Kwanza kwa nini uanze?
Kusema usiongee tofauti sana kwenye mitambo ya nyuklia.
Ah, no, yani hivyo kwa sababu hivyo vitu vipo, yani viko duniani na watu wanafanya. Haya, kuna hiyo labda unaweza ukaamua saizi kwenda kufanya mieleka. It's something which is there na inawezekana. Unaweza ukaamua kufanya kilimo, unaweza ukaamua kufanya podcast, unaweza ukaamua kufanya yani chochote kile. Una uwezo wa kuvifanya vyote? Hauwezi. Kwa hiyo ukipanga uta prioritize, kuna ambavyo unaweza ukavifanya kwa uzuri zaidi, vile ndo vinakuwa vya juu. Alafu vile vingine ambavyo unaona pia yani hivi hapa bado labda naendelea kujifunza au siko vizuri au nini, vinaweza vikawa chini kwenye list of priorities zako, lakini at the end of the day utajikuta katika muda mchache kuna kitu umeaccomplish kuliko kutawanya resources afu ukashindwa kuaccomplish chochote, kwa sababu ukiwa mfano na 100,000 unasema nijenge, ninunue gari, ninunue nguo, makeup, sijui nitengeneze studio.
Hapo una 100,000.
Yes. Mwisho wa siku unaweza ukajikuta ile 100,000 imeisha, hafu hauna kitu tangible ambacho unaweza
Kwanza umeishia kununua chakula, njaa imekuma kwanza ununue gasi.
Au utanunua bando na ku add vitu online kwenye cart.
Si unalipa, yes, si unalipa kidogo kidogo.
Ehe.
Kwa kwenye gari labda unaweza ukalipa 50,000.
Unipeleke huko unakolipa 50,000 initial.
Yani si unajua kuna maduka wanakubali kulipia kidogo kidogo.
Wanaipui.
Yes.
Kwa hiyo unaenda unaacha 50,000 pale, haya umebaki na 50,000. 10,000 umenunua bando, imebaki 40,000. Alafu unakuja kwenye nyumba, unamtafuta mtu wa kiwanja, labda unamlipa dalali kukupeleka. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta ile laki imeisha, lakini you have nothing.
Huja accomplish kitu. Yeah.
Yes, kwa hiyo hiyo ndo ya kwanza.
Okay. Wow. I love that. Kuna point ambayo umeongelea pale mwanzoni ukasema kwamba kwenye dunia kuna mambo mengi ya kufanya, alafu resources ziko limited. Kwa kweli kwa mfano kama tukiangalia kwa word of the year kuhusiana na kwamba record breaking year, hatuwezi tuka break records, tuka record break. Hatuwezi tuka break records kama hatuna, yani hatuja prioritize, hatujapanga.
Tumeisikia.
Nimechukua hiyo point ya kwamba tuna mambo mengi, resources chache, kwa ni muhimu kupanga ili ku maximize efficiency yangu, lakini pia kuweza kupata matokeo.
Yeah.
Okay, wow. That naamini tumepata hiyo point. Karibu mdogo, kwa nini mtu awe na mipango? Kwa nini apange ama plan?
Kwanza niseme naunga mkono kwa mjumbe aliyopita.
Ameunga mkono hoja. Tumpe kiti bungeni.
Cha pili nataka kuongezea kwamba katika hayo mambo mengi unapojaribu kuamua kupanga, sasa wewe unaangalia mambo yako ya muhimu ni yapi? Yaani kwa maana kwa sababu yako mambo mengi, lakini wewe cha muhimu ni nini? Kwa mfano kama mimi nikisema mieleka kwangu kwa kweli sio muhimu. Sina mpango nayo.
Ila utapendezea ukicheza.
Kwa hiyo sasa unakuta
Nimempatia picha amevaa pale, sijui kama naye.
Wale Wachina wale wanafanyaga zumo, sijui sumo.
Kwa sumo.
haya jamani,
Anenepe nenepe kidogo.
Yeah.
let's drop all those imagination. I'm not going to wrestle. Sasa yaani kwamba kuangalia vitu gani vya muhimu, kwa sababu pia kwa binadamu ambapo Mungu ametuumba, tunapofikia hatua fulani, malengo fulani, kuna namna ambapo tunajisikia pia ndani yetu. Kwa hiyo sasa hata unapopanga pia hauchagui tu kwamba ile hiki ni kitu kirahisi, ila unapanga ili yale mambo yako ya muhimu kuweza kufikia, kwamba kuna kitu ambacho nikikifanya kuna namna ambavyo kitakuwa kina umuhimu katika maisha yangu mimi. Lakini pia ukipanga inakusaidia kujua wapi unaelekea, kwa maana kwamba okay, kwa sababu kokote kule unaweza kukuta kuna mambo matano yote ni mazuri kabisa, lakini kama alivyosema the G pale kwamba utataka kufanya hiki kufanya hiki, lakini hauna muda wa kufanya vitu vyote, unaweza usipate ile realization ya kitu fulani.
Okay.
Kwa hiyo pia unapanga ili kujua vitu gani muhimu na kitu gani ambacho mimi nikikifanya sasa kitakuwa kina add value to my life, kitakuwa kinasaidia mimi kufanya lile labda kusudi ambalo Mungu ameniweka niwepo. Kwa sababu naweza nikasema okay, sawa, labda hata nikiamua kwamba nitataka kutengeneza mitambo ya nuclear, nitaenda huko kusomea. Ability wise unaweza ukawa una ubongo wa kufanya hicho kitu, lakini mwisho wa siku ndani yako kitu hicho kweli ndio unachokifeel? Is that your dream? Ni kile kitu ambacho je kinakupeleka zaidi mbele pale ambapo unatakiwa kufikia? Ni kile kitu ambacho kweli kinakupeleka pale ambapo Mungu anataka ufanye? Potential aliyokupa ndo Mungu anataka katika kizazi hiki na miaka hii uliopo inatakiwa ufikie kwa namna hiyo. Kwa hiyo sasa unakuta pia inakusaidia kuchagua vitu muhimu, kuangalia ndani ya moyo wako, unasikia kitu gani ambacho ni cha muhimu kwako.
Kwa hiyo hivyo sasa unaviprioritize.
Okay.
Kwa maana kwamba na pia kwenye kupanga inakusaidia hata wewe katika kufanya ile self development, kwa sababu kama unakuta okay, labda Belinda, ninyi wakati mnaanza Sikio Podcast, manake kuna mipango mlikuwa nayo, labda tufanye hivi, tuanzeje, tufanye moja mbili tatu, kuna knowledge lazima mlikuwa mnaitafuta na vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo Belinda yule ambaye episode ilianza ya kwanza ni July 2022.
Mm. July 2022.
2022. Lakini Belinda huyu wa leo wa 2025 sasa hivi ni tofauti kabisa na yule Gigi wa 2022 kule
Mm. Wait, was it 2023?
23.
2023.
3, 2023 July.
Yeah.
Yeah.
Basi nilikuwa nasema 2022, najua ni mwaka juzi.
Kwaje ukijua 2024, 2023.
We are in 2025.
Ah, nikaanza kupiga mahesabu.
Kwa unakuta pia yaani kwamba kupanga sasa kwamba mambo unakuta Biblia inasema mambo yote ni mazuri lakini sio yote yafaayo.
Okay. Fine. Mm.
Kwa hiyo unaweza kukuta hata kama vipo vitu vingi, lakini sasa wewe unaangalia sasa kipi sasa kinanifaa.
Mm.
Inakusaidia sasa kuchagua, kwa sababu inakupa muda unavyopanga, maanake unapata muda wa kufikiria, unapata muda wa kuchakata, unapata muda wa kuangalia kuna nini na nini na kulinganisha kipi kinanifaa, kipi hakinifai na vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kupanga, as much as una maximize resources, lakini pia unaangalia, kwa sababu unaweza uka accomplish vitu, lakini uka accomplish hivyo vitu ila still ukaona maisha yako hayana maana, they are meaningless, kwa sababu umeaccomplish vitu ambavyo kwako wewe sio kwamba vinafaa.
Okay. Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo kwa sababu watu wana malengo mengi, mwingine ana malengo yani kwamba hapa anajua yani anaweza tu akampangia yani lazima labda nimpate yule mtu.
Mm. Mm.
Unajua nao ni mipango.
Kuna mtu kuna
Lakini sasa at the end of the day for what reason na vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho unapanga pia kwamba je, kina thamani gani katika maisha yako, kinakupa
Mm. Mhm.
dodo.
thamani gani, kinakusaidia nini katika.
Ila ni kitu kizuri, mtu akipanga lazima
Sasa mwingine anataka kumpata mume wa mtu, ndugu yangu.
Mm.
hapo sasa kama ni mume mtu ndo ni changamoto, lakini kama ni mtu labda anataka kuoa
Hapo ndo kasheshe.
Hayo mambo kama
Mm.
ni mpango mzuri.
anataka kuoa ni mpango mzuri.
Kama anataka kuolewa.
Yes, ni mpango mzuri.
Yes.
Inaweza ikawa mpango mzuri kabisa. Si unajua? Both ways. Tunaona mfano wa Ruth
Mm. Na Boaz.
Okay.
na Boaz, yeah.
Kwa vipi dada zangu, mnanishauri nifanye kama Ruth?
Hiyo tutaongea baadaye off camera.
We ni Ruth.
Jamani, sasa tunajifunza Biblia imewekwa mambo haya yaliandikwa hivyo.
We ni Ruth.
Sawa.
Kuna kingine ambacho ni faida ya kuweka mipango.
Anyways. Mm, mm,
Kuna vitu vinapangana kwenye ku accomplish.
mm,
Mfano kama nyumba, lazima uanze na msingi, sijui ufuatishe nini ile ukuta inaitwaje engineer,
mm, mm. Upi?
kabla ya renta, baada ya msingi,
Kabla ya rent. Sasa kabla ya kupandisha boma, kabla ya nanilia, kabla ukianza msingi lazima uje kwanza mkanda pia.
boma, ehe, ufuata msingi.
Kuna kitu
Lakini mkanda sipati ya msingi. Okay, unaanza msingi, mkanda, boma.
Rent, hivi rent ni Kiswahili au ni kwa sababu hapo ndio
Mi sijui, engineer tuambie.
Renta ni Kiingereza, renta ni Kiswahili.
tunakuwa tumefika sehemu kwa kumekucha.
Hebu kwenda. Kwa sasa yani viko nyumba iko yani structured kabisa vizuri, ndio maana you can sit na unaona pa kuanzia.
Mm.
Lakini kuna vitu vingine kwenye maisha havijawa structured kihivyo, lakini kwenye kuplan vinakusaidia sasa kujua nianze na kipi, nifuate na wapi, niende wapi, nimalizie na nini, ili niweze kuaccomplish something ambacho significant kinaweza kuwa na faida na kinaweza ukakitumia wewe au watu wengine wakakitumia.
Okay. Mm. Nipate wapi? Mm. Hiyo. Mm. Mm.
Kwa sasa saa nyingine unaweza ukakuta umeanza na kitu ambacho
Mm.
kilitakiwa kiwe cha mwisho. Mfano tunajifunza, unakuta watu wanasema okay, kuhusiana na kujenga nyumba, nyumba sio asset, it's a liability, kwa sababu ukijenga ni mtaji umelala, alafu unaanza kuihudumia.
Mm. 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 Liability. Mm. Unaanza kuihudumia.
Lakini kumbe ungeweza kupanga ukafanya something ambacho kikakuingizia hela with that money, alafu ile hela ukaja ukajengea.
Mm. Mm. Mm.
Yes.
Mm.
Samahani kidogo, kuna mtu alikuwa anataka kujenga daycare akaanza na kununua bati. Sasa umenikumbusha.
Sasa kama hapo unaona storage cost, lakini
Kwa mfano kama hapo huyo ameenda yani ameanzia amerudi ameanzia nyuma sijui mbele, lakini yani anyway.
Kwa unakuta when you plan inaweza ikakusaidia.
Mm.
ikakusaidia kwa sababu kuna vitu utavithink through before kuanza kuvifanya.
Mm. Mm.
Kwa mfano umeanza na labda hivyo hivyo nyumba, unaweza ukawaza okay, ngoja nikanunue matofali.
Mm.
Yani ni kitu rahisi sana, kila mtu ngoja nikanunue matofali niweke pale.
Lakini kumbe kama utanunua matofali yatakaa mwaka mmoja pale bila kujengewa, ile hela bora ungeweka kwenye hizi uwekezaji ambao unatoa riba, hata fixed deposit bank au kwenye hii mifuko ya uwekezaji wa pamoja, kuliko kulaza matofali site hela
Mm. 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 Mm.
Pengine endelea
ikakaa
Yanaweza karibika.
kushuka na ubora.
yes, hela ikakaa kule ikazalisha.
Mm.
Au unajenga nyumba, umeanza kila kitu nini, afu imekaa hata miaka 7 haijakamilika,
Haijaisha. Hamwezi kuhamia. Mm.
maanake ile hela ingeweza kuzaa hata hela ya finishing.
Mm.
Alafu baada ya kuona kwamba sasa hapa tumefika, tuko tayari, unaanza nyumba mwanzo mpaka mwisho na unaifanyia finishing, kwa sababu tayari you had money ambayo ilikuwa inajizalisha huko ulikokuwa umeiwekea.
Mm. Inaimaliza. Inazalisha.
Kwa hiyo sasa hivyo vitu sometimes unakuta kibinadamu ukipata hela unakuwa unataka ngoja nifanye hiki, nifanye hiki, nifanye hiki.
Kufanya kitu.
Nimekumbuka kile kilio yule mtoto aliyerushiwa hela. Ah, Bella acha kuokota.
Kwa hiyo ukipata hela kuna namna ambavyo akili yako inakuwa inatamani ufanye hiki, ufanye hiki, ufanye vile, lakini pia
Mm. Mm. Hivi hiyo ni kwa watu wote? Yaani unahisi, yaani kwa majority.
sasa maturity pia,
Yeah.
Mambo mengi.
emotional maturity, financial maturity, si niseme ambayo mtu umefikia.
Mm.
Kuna watu wanaweza akapata hela hapa na mtu hata asijui, yaani maisha yake akaendelea vile vile na ameshinda, unakuta lottery sijui huko kashinda millions of money, lakini unamwona tu kumbe bado
Mm. Vile vile au dili limetiki milioni pale, lakini yuko vile vile.
Hiyo ni msuli aliojitengenezea.
yes, ameshajitengenezea na amegundua okay, hela ni
Sio kwamba amezoea shida huyo.
Au nizidi kuongezea kwenye hiyo hiyo plan.
inawezekana, lakini waliozoea ukizoea shida, ukipata hela ndo unataka sasa, yani hii shida yani zitanikoma, naweka mikono chini, naanza kuwa boss, yani sifanyi kitu, yani mikono yangu ishashusha chini.
Mm. Watu wote wanajua kwamba fulani ana hela.
Ha, unaambia wewe, si ushai kusikia ile mtu anakwambia hivi, oga na soda hii nitakulipa. Yani analipia soda na anakulipa na wewe.
Mm.
Nani hapo kwenye planning pia inakusaidia ni kuwa na focus.
Mm.
Kwa sababu hivi unajua ni rahisi labda rafiki yako akakupigia simu, "Belinda, kesho naomba unisindikize sehemu fulani." Kama kesho hukuwa na plani yoyote, ni rahisi tu kwenda. Lakini kama ulikuwa una kweli una plani yako ambayo unajua kabisa kesho, let's say tuachie plani ulioipanga wewe, labda kesho unatakiwa kuingia ofisini, labda shift Jumapili.
Mm. Mm.
Mtu akikwambia naomba nisindikize sehemu fulani, ni rahisi sana kumwambia yule mtu kwamba "Ah, kesho naingia kazini," unajua, kwa sababu you value the work, you value the job na nini nini.
Mm. Mm.
Ila pia kama una discipline ya kupanga mipango yako, mtu akakwambia kesho naomba nisindikize sehemu fulani, lakini wewe ulishapanga kesho nitaenda kufanya survey labda eneo fulani kwa ajili ya kuangalia labda kiwanja au labda kwa ajili ya kuangalia nahitaji some equipments na vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta ni rahisi kumwambia mtu, "Oh, samahani, kesho sitakuwa na nafasi na nini." Ila kama huna mpango, kesho naomba nisindikize sehemu fulani, huyo umeinuka.
Mm. Mm.
Na mtu atakuwa anajua kabisa, yani nikitaka kwenda sehemu kama sina mtu wa kwenda naye, yani Belinda will always be there, kwa sababu you have no plans, I can use your time as much as I want.
Mm. Tricky sana.
You have nothing to do.
Mm.
Unakuta tu ni rahisi
Na the best way to explain that ni kwamba usipopanga kuna wanaokupangia.
Mm.
wanakupangia.
Ah, kwa hiyo ni hakuna nafasi ya kukaa void, yani ile vacuum hakuna yani.
Yes, nature doesn't allow that.
Kwa hiyo nisipopanga mwenyewe mwingine atanipangia
Atakupangia.
Atakupangia.
muda wangu, pesa zangu, namna nafikiri.
Yes. Na yani zitatumika tu. Yani mtu ukipata hela leo hapa ndio
Zitatumika.
Mm.
unasikiaga ile kijijini shangazi sijui kameza wembe.
Mjomba kameza shoka.
Yani umepata tu hela.
Mimi shangazi alikuwa anafanya no mpaka anaumeza.
Yani hela zako ilikuwa zitumike tu yani hivyo.
Mm. Mm.
Kwa na ukiangalia mfano kiubinadamu, yani people kuna ile generous nature ambayo mtu unakuta anakuwa nayo.
Mm. Ah, mm.
Kwa hiyo usipokuwa na mipango, manake hata hautakuwa na limit kwenye generosity unayoifanya kwenye resources zako, kama ni muda, kama ni finances, kama ni emotions, anything, yani utakuwa hauna limit, na mwisho wa siku unajikuta umetoa kila kitu, alafu wewe umekuwa depleted.
Mm. Emotions. Mm. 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 Mm.
Halafu sasa ubaya, kwa sababu pia ulikuwa hauna plan, sometimes unakuta umeinvest yani labda mfano okay, emotionally au financially au wapi, umeinvest sehemu ambayo haina returns.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwako vinaisha, lakini kule ulikopeleka they cannot give back anything kwa sababu hawana hiyo nature yani.
Mm. Lakini hauvuni. Mm. Mm. Mm.
Yes, lakini ukiplan, maanake hata utakuwa unajua okay, Mimi vitu yani katika ile eneo nitaishia hapa. Lakini pia hata kwenye kutoa, katika kutoa labda natoa muda ni uko very limited. Natoa kwa kina nani? Kwa sababu utajikuta unatoa muda kwa watu ambao they don't even value your time. Halafu siku na wewe ukiwahitaji they will never be there for you kabisa.
They are not available. Au unatoa muda kwa hao ambao they don't value your time, alafu wale ambao they value unakosa muda ku show up for them.
Ehe, unakosa muda nao kwao, alafu mwisho wa siku wale ndo watakuwa na wewe. Kwa hiyo unakuwa huja deposit chochote kwao. Alafu siku kwenye uhitaji wale walio deposit kwao wametapanya, yani they don't even care.
They are not.
Ukirudi huku hakuna any deposits ambazo uliziweka. Yeah.
Niliona video moja Instagram actually, kuna ni mwandishi wa habari ana nani yake. Sasa akawa anaongea kwamba watu unakuta wana invest kwa wanaenda kuinvest elsewhere, ila watu wao wa karibu hawa invest. Yaani wanafikiri labda kwa sababu Belinda wewe ni mdogo wangu, yani that is an automatic investment. Kwa maana kwamba I won't spend time with you, I won't do anything with you, I won't give you money.
You want to give me money?
Lakini ikitokea siku labda sasa naumwa au niko
Are you allowing that?
No, she should give me money.
nini,
I don't, yani I was just trying to give ideas. Na ili ajue maeneo ambayo anatakiwa kuendelea kuinvest.
Okay.
kwa hiyo sasa unakuta mwisho wa siku sasa ndio yule mtu ameumwa, ndio sasa narudi tena Belinda uniguse. Au unakuta ni mume,
Ah, ndo ile unakuta nataka nitoe mfano, ndo ile unakuta labda mtu ameacha familia yake kaitelekeza kwa miaka, alafu
30 plus years
Ila walikuwa ni watu wa zamani.
ameenda huko labda nchi ya mbali,
lakini sasa hivi wapo
Watu wa siku hizi.
akitoka hapo anarudi, lakini kwa sababu hakuplan,
watu wa siku hizi wanafanya
Watu wa siku hizi ukirudi anakupokea.
hakuangalia kwamba
akupokei
We
kumbuti kwanza address imebadilika.
wanahama.
na yeye anaendelea na maisha, anatafuta familia nyingine na yeye
Hata anaweza asitafute familia nyingine ila aende na
ila tu they don't stay stuck.
Kweli mi nadhani nishasikia stories za maybe 2-3 wives ambao unakuta ume zake wameenda huko mbali na wanawake wengine miaka na miaka, unajua hadi watoto wamekuwa wakubwa hawamjui baba ni nani, alafu baadaye anarudi hoi, anaumwa, mke wake yule wa kule.
Anaumwa. Yule mwanamke mwingine alifanya nini? Alifariki au alimtelekeza?
Sasa wale unafikiri wanakutaka ukiwa katika hali mbaya.
Aki, si ndo kama hivyo ndo umeinvest sehemu ambayo sio sahihi.
Yani kwamba umeenda kuinvest kwenye desi, ukiinvest kwenye desi.
Ukiumwa anakwambia "Ah, mimi sikutaki mgonjwa, una uleti hela tena."
Au kwenye kalenda.
Ah, jamani, acheni kutaja vitu vya watu kwenye
Kwa hiyo yani kwa mfano yani unakuta ile kwamba kwenye kuplan, kwa sababu hata unapoplan muda kuna watu wako wa karibu wanahitaji muda wako. Mimi I really appreciate baby ambavyo unafunga safari kuja Dodoma.
Very true.
You're in Dar es Salaam lakini unakuja, yani this means a lot.
Thank you.
Nadhani itabidi siku tufunge safari tuje Dar.
Aanze wa kwanza huyo, naomba mkomalie.
Yeah. Yeah. Yeah, very true. Jamani, wow. These insights. Kuna mambo mengi mengi ambayo nimeyapata. Naamini yapo mambo mengi ambayo tunaweza tukaendelea kujifunza na kusikia kutoka kwenu. But so far, mimi takeaway zangu, na mimi Sikio Podcast Tribe anaweza akawa na takeaway za kwake ambazo anazo, ila kikubwa ambacho ninazidi kuona umuhimu wa kufanya kuweka mipango, na hiyo inamaanisha sio tu ya mwaka, si labda hata mwezi au hata wiki, siku, si ndio?
Siku. Yes.
Yes.
Okay. Kwa mwisho wa siku niwe na plan ili niweze kwanza ku utilize zile limited resources ili niweze kupata matokeo mazuri na ku bring forth ile efficient side ama matokeo ambayo yako efficient, lakini pia kujua direction, kuweza kupata self development, kupata focus. Lakini pia kuna point ambayo Dada G aliongelea kwamba mwisho wa siku nisije nikajikuta na invest kwenye sehemu ambako hakuna returns. Hapa tuongelee tu watu, tunaongelea hata mfano hata biashara au sijui nini hivyo, kwamba nikiwa na mipango at least nitajua nisinunue mabati wakati sina hela ya msingi, hata kama nataka kujenga nyumba, maana mabati yataoza bure hapa.
Mkanda, usahau mkanda.
Sina hela ya msingi na mkanda. Nisianze kwanza na mabati. Kwa nikiplan itanisaidia kuweza kupata ile utaratibu wa kwenda. I know we have limited time hapa, limited resources. Natamani kila mmoja wenu ashare na sisi just in a nutshell, mtu akipanga, is it a guarantee kwamba mipango itafanikiwa? Na if it is, no, tuangalie kwamba if it's not a guarantee, anafanyaje ili aweze kuendelea kuwa anapanga, just in a nutshell hivyo. Alafu tuna wind up episode ya leo, tuki break records.
Dada, tuko na mipango wewe.
Maybe should we be like doing the same things? Hujatuambia kama guests.
Break records.
Like, am I supposed to
Break records.
Kwa is it guarantee kwamba nikiwa napangilia ni lazima nita maximize, nita utilize limited resources to the maximum, na yani is it a guarantee ya success?
pata kimemo?
Okay, mi naweza nikaongelea kuna part mbili kwenye kusucceed kwenye plans. Ya kwanza ni wewe mwenyewe, lakini kuna plans ambazo zinahusisha watu wengine.
Okay.
Mfano, uko darasani mna group work, inabidi kila mtu afanye part yake.
Kila mtu afanye.
Wewe utafanya part yako, lakini the outcome ambayo inatakiwa pale kwenye plan yenu ni kwamba kazi ikamilike. Kwa kama wewe ukifanya part yako na wengine hawajafanya kazi, unakuta inakuwa haijakamilika. Kwa hiyo mwisho wa siku pale sasa ukianza kuweka labda kwenye plan umeweka kukamilisha assignment, ile assignment inakuwa haijakamilika kwa sababu kuna other people ambao wako involved hawaja nanilia.
Yeah. Hawajafanya.
Kwa hiyo sasa kwenye planning vile vya upande wako ni rahisi kuvikamilisha kama utavikuwa unavifuatilia, una review, unaangalia, na kuna vingine unaweza ukajikuta along the way ukabadilisha kwamba hiki labda akite.
Oh, inaruhusiwa pia.
Yes, unaangalia mfano umeanza mwezi wa kwanza, umeangalia utekelezaji wa kitu, mipango yako uliyoifanya, unakuwa na review.
Oh.
Imefika labda June, unaona kabisa hii nilosema ya kutengeneza mitambo ya nuclear hii.
Unaona, mimi baba yangu uzito tani 2, mipango nimeweka uzito tani 6. Baba inatitia hiyo.
Kwa hiyo you can review na kuangalia mipango yako na kupanga upya.
Baadaye tusaidie nyie.
Nimefurahi.
Host vipi jamani?
Lakini sio hivyo tu.
Weka mipango hiyo.
Kwa mfano unaweza ukajikuta unaweza ukawa umepanga kufanya kitu fulani, alafu labda kuna teknolojia imekuja imebadilisha
Mungu wangu tusaidie sisi jamani.
Nzito.
the whole industry thing. Huwezi ukasema mimi lazima ning'ang'anie mpango huu.
Mfano kama sasa hivi ma artificial intelligence yalivyosambaa, huwezi ukasema unang'ang'ania tu kama zamani huko.
Lakini analog sijui huko. Kingine, okay, dadake anakiongeleaga anasema alisoma somewhere kwamba success ni kama kupika pilau.
Okay.
Yaani ukiwa na viungo vyote pale, una kitunguu, sijui pilau masala, kitunguu saumu, kitunguu maji, sijui mchele nini.
Mafuta ni.
Yes, ukaanza kupika kweli, tunajua pilau litatoka.
Mm.
Yaani something ambacho kiko very predictable. Yaani mtu hawezi ukamkuta pale unajiuliza hivi itatokea ni ugali au nini au ni kande.
Aha. Au kande au keki, chocolate cake.
Na kwenye kusucceed ndio hivyo hivyo.
Mm. Okay.
Yaani zile vitu unavyovifanya, mipango yako uliyoipanga na nini na kila kitu vina guarantee kuweza kufikia kule yani kwa jinsi sasa unavyochukulia zile hatua.
Mm. Mm. Okay. Wasema.
Kama umepanga tu hauchukui hatua yoyote.
Mm.
Mimi ishai kunitokea zamani, nilikuwa napanga, unaweza ukapanga January, afu ile mipango unakuja kuirevisit tena December, afu unaangalia hivi kumbe nilipangaga hiki.
Mi mwaka jana mwenzio mwaka jana ndio hivyo mwenyewe sasa, hey, hii ni saa 2024.
Afu yani unakuta yani ile the day umepanga ndo umeisaulia pale pale, yani iko kwenye notebook.
Mm. Pale pale nyie mwaka jana mngekula pilau nyie.
Dada we, tulijiandaa.
Nakuja kureview December hii hapa eh? Anyways, okay.
Kwa hiyo sasa ndio yani kwamba mafanikio yanatabirika.
Mm. Mm.
Mipango ukipanga, maanake inakutengenezea pia na tabia ambazo zitakupelekea kufanikiwa kama unaifuatisha.
Mm.
Lakini kama huifuatishi, pia inatabirika what next. Kama umepanga tu January, kwanza kikawaida unasahau, kwa sababu unaweza ukawa umepanga goals labda 10 tuchukulie kwa mwaka kwamba hizi nataka nizikamilishe.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Sio rahisi kuwa unazikumbuka 10 muda wote.
Yeah.
Kwa kama una revisit zile plans inakuwa inaendelea kukukumbusha usisahau.
Mm.
Kwa kama hausahau, manake pia ukishapanga kuna strategies za kufikia tena ile mipango, manake utasema kwamba labda nimesema mfano wako unaotoaga kila nikija kwenye kipindi, upungue kilo 10.
Mm. Mm. Eh, eh.
Kupungua 10, okay, ndo mpango wako, lakini what are you doing kufika pale?
Kwa huo mwaka. Mm. Mm.
Manake utaanza kutengenezea sasa strategy, labda nitaanza mazoezi, labda nitaanza diet, labda nitaenda kuweka puto, labda nitaenda kufanya liposuction, sijui zile nini gastric bypass.
Mm. Takuwa nakula tu cabbage. Mm. Mm.
Yani hizo ni strategy ambazo sasa utakuwa
Mm.
Kumbe kuna strategies nyingi.
Nyingi.
Tulisahau, tulipanga mwaka jana tupungue, ila hatukurevisit.
Ndio nisema shangaa.
Kwa hiyo sasa guarantee kwamba utafikia. Kwa hiyo hizo strategy zako ulizonazo, lakini je, unazifanya? Kwa sababu mfano hata nikisema nitafanya diet kila siku, kuna kile kimeme kinasema sijui utaanza lini, Monday, today is Monday, so next Monday.
Monday. Today is Monday, next Monday.
Kwa hiyo we will have Mondays 300, Mondays 52. Kwa hiyo unaweza ukawa unazipush push push mpaka mwaka unaisha. Kwa hiyo guarantee pia iko kwako wewe pia, lakini kuna vile vitu ambavyo vinategemea na watu wengine. Unaweza ukakuta usiwe na assurance ya 100% kwa sababu unakuta unategemea mfano unaweza nikasema nataka ni register kitu fulani lazima by Jumatatu, kumbe Jumatatu ni public holiday, ofisi za registration hazifunguliwi. It's obvious Jumatatu hautaweza kufanikiwa.
Yeah. Oh, yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiko upande wako wewe, unakuta umeshaandaa documents, everything iko sawa, lakini when you go there it's a public holiday.
Yeah. Yeah, wow. Thank you. Wow. I believe Sikio Podcast Tribe atakuwa amepata. Tunakuja naye kwa tufungi.
Nilikuwa nataka kuongezea.
Kuongezea okay, sawa, karibu.
Kwenye mipango hapo kwanza kuna nani, nilikuwa namsikiliza Brian Tracy akawa anasema hivi, wakati mwingine mipango, it's not about the plans themselves, it's about who they make you to be.
Oho, becoming sasa.
Yes, kwa maana kwamba unapokuwa unapanga mipango ile, unakuwa mtu wa tofauti na yule mtu asio na mipango. Kwa maana kwamba unaweza ukawa umepanga kufanya kitu fulani, kama hapo Daje ameongelea kuna uncertainties ambazo zinaweza zikatokea, lakini zile uncertainties zitakazotokea, kwa sababu una ile mindset ya planning, inaweza kukusaidia wewe ku recalculate vizuri zaidi, kuweza kwamba okay, nilikuwa naelekea labda somewhere, naelekea Dar es Salaam, nimefika hapa nimekuta njia hii imefungwa, ni rahisi ku plani nyingine kuliko ukiwa unaelekea tu kokote tu haujielewi. Lakini pia kwenye nani, kwenye hiyo hiyo mipango ambavyo mtu unakuwa umepanga, kweli kuna uwezekano wa kufanikiwa hiyo mipango na kuna uwezekano hujafanikiwa. Terry Savelle anasema you set deadlines for your plans, lakini kama hujafikia hiyo plan, unafika you set another deadline na unakuwa unafanya hizo zinazotakiwa, kila kitu kinachofanyiwa. Na John Maxwell, nakumbuka kuna huu mfano wa John Maxwell anasema kama una mti nyuma ya nyumba yako, ukaenda kila siku unapiga shoka matano, unarudi tena kesho yake mashoka matano, kesho kutwa yake hivyo hivyo, itafika siku ule mti hata kama ni mkubwa kiasi gani utafanyaje? Utadondoka. Kwa hiyo sasa kama hapo Daji alivyosema kuhusiana na ku revisit your plans, make sure that una plan, lakini unakuwa unatembelea mipango yako na unaangalia kwamba nini ninaweza nikafanya leo ili kiweze kunipigisha hatua nyingine ya kufanya nani, ya kufanya kufikia yale malengo au mipango nilionayo. Kwa hiyo sasa kama ukinanilia, kama ukiwa unafanya kitu kimoja kimoja, wewe mwenyewe utaona hatua zile zinazosogea na pia inazidi kuendelea kukuboost, yani kukuboost esteem yako, kuona kwamba it's possible kufikia na vitu kama hivyo. Na pia unajua kwenye planning pia ni yani planning ni kama ni kitu ambacho we keep on learning and learning how to plan mara kwa mara. Yani unajua kasumba moja kubwa ambayo inatukuta watu wazima ni kwamba mimi nishafika miaka 18, utaniambia nini? Mimi najua.
I know it all.
Ehe. Nikae hapa nasikiliza hiki najifunza kwa ajili ya nini?
I know this.
Mimi najua. Ndio maana watu unakuta watu kweli ni watu wazima, wanaingiza pesa zao, wanafanya nini, lakini labda mtu hana progress kwenye maisha na wala hatafuti kujifunza kwa sababu anaona tayari najua. Nikikwambia Benda twende kwenye semina, yani kwenye semina yule ataniambia nini? Unaelewa hiyo? Kwa hiyo sasa mwisho wa siku pia yani kwamba tunahitaji ile kujifunza mara kwa mara, kama kwenye goal setting. Yani nahisi mimi nikiendelea kujifunza kuhusiana na kupanga mipango, yani ni knowledge ambayo unakuta naendelea kupata knowledge mpya hadi unasema ambayo inakusaidia tena kwamba unaona kumbe nilikuwa napanga mipango yangu vipi.
Every day.
Kwa unakuta wakati mwingine mipango haifikiwi kwa sababu tu ya jinsi ulivyoipanga. Kwamba unaweza ukasema nitapunguza, ngoja tuje kwenye mfano ule pai mfano podcast.
Mfano pendwa.
Nataka nipunguze kilo 10. Kwa hiyo utaangalia kwamba okay, nataka nipunguze kilo 10. Lakini sasa ukishasema tu bora anayesema nataka nipunguze kilo 10. Ila mwingine anasema mwaka huu nataka nipunguze kilo. Tayari hujasema ni kilo ngapi.
Nataka nipungue.
Nipungue, nataka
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 nipungue.
nipungue.
nipungue, ehe.
Dada hana
Ona,
Kwa hiyo nataka
experience.
nipunguze kilo. New terminology.
Nani anasemaga nipunguze kilo?
Breaking records.
Watu wanataka nipungue.
She's breaking records.
Kwa hiyo Nataka nipungue, lakini hujasema upunguaje, ufanye nini.
Kwa kweli she's breaking record.
Kwa hiyo kuna mipango, nadhani kwa mfano huo mpango tu mmoja.
Nataka nipunguze kilo.
Huo mfano mmoja tu wa kupungua. Yaani hapo kuna strategies ambazo utaangalia kwamba yani sub strategies kwamba sasa nitafanyaje ili nipungue, labda nifanye mazoezi nini, na kila kitu cha kuangalia kila siku.
Kwa kupunguza kilo. Inabidi uangalie utafanya upunguze kilo.
Alafu pia unakuta saa nyingine kwa sababu tunajiwekea huge tasks, ndio maana ukishajiwekea hiyo huge task unakuta wewe mwenyewe kwanza ukiangalia, Mungu wangu leo ishafika tena siku nyingine nifanye hiki. Kwa hiyo kama kuna kitabu cha Atomic Habits nikisoma, anaongelea ni kuhusiana na kufanya vitu vidogo vidogo, lakini unakuta vinakuwa vina impact kubwa. Kwa mfano umeamua nipunguze kilo, utasema kwa siku nilikuwa nakula mara tatu na snacks katikati, taamua
Yeah.
Umeamua upungue.
labda nile mara mbili, nipungue.
Sema nataka nipungue.
Kwa hiyo unakuta utaangalia kwamba unakama.
Ni ku lose weight. Sio ku lose.
Kwa hiyo sasa ukiangalia ukisema kwamba kwa mimi nataka nipungue, kwa siku nilikuwa nakula mara tatu na snacks hazikosi katikati, utasema sasa nitakuwa nakula mara moja tu jioni. Unajua, yani tayari umetake a very big leap.
Wewe kuna mtu alifanya hivyo, akifika jioni anakula vya breakfast, vya lunch, vya dinner.
Portion control ajui.
Imagine.
Ndio unajua mambo ya portion control.
Kwa hiyo sasa unakuta vitu vingine, yani kwamba mimi naona mipango ni rahisi zaidi kuifikia ukiincorporate kwenye tabia.
Oh.
Yani ukianza kutengeneza tabia kidogo kidogo kwamba
Kwa mfano natengeneza tabia, mimi nitakuwa nakula labda saa 4 na saa 10. Hiyo nikiweka hiyo ni tabia, inakuwa ni rahisi kuja kufikia ile goal
umetengeneza kidogo kidogo.
Na kwenye tabia hapo anasema kitu ukikifanya siku 21 mfululizo kinajijenga tayari kwenye mindset
labda.
Au ukisema mwaka huu nataka ni save labda milioni 1 kwenye akaunti fulani, kwamba unajua okay, sasa hapa ili kufikia lile lengo hausubiri sasa muujiza wa milioni 1 ishuke shu uende ukaideposit, ila utaangalia leo nimepata shilingi ngapi, 10,000, natoa 1,000 hapa naenda kusave
yako.
Naweka kwenye account.
leo. Kwa hiyo unajiwekea kwamba tabia kwamba kila nikipata kiasi fulani natoa asilimia fulani ni save, na hiyo unafanya immediately, hela ikiingia tu, yaani usisubiri sasa ufanye mambo yako, ile
Natengeneza ile tabia ile, lazima nitenge ni save.
Mimi nakumbuka wakati niko chuo nilikuwa nasema ngoja nitoe zaka.
inayobaki ndio ukae.
Kwa hiyo labda umepata boom. Nakuwa naendelea kutumia boom langu lakini najua 10% ni zaka. Then nakuja kukumbuka yani the only money nilobaki nayo ni ile 10%.
Ni zaka.
Ui.
Nasema Mungu, wewe mwenyewe unaelewa kwamba yani, ila kumbe ningetoa ile immediately kabla sijafanya hivyo vitu vingine ningefanikiwa.
Majaribu hapo. Yeah. Yeah. Ungekuwa umefanikiwa ya. Kwa hiyo anasema ukitaka kusave, yani usijaribu kusubiri mwishoni. Yani immediately kama sasa unakuta unaweza kukuta 10% ya kusave bado hujaweka huo msuli. Wengine wanasema anza na 1%. Umepata 10,000, 1% ni
1,000.
Mia
100,
Ah, 10,000 100.
ni shilingi 100.
shilingi 100.
Oh.
Kwa hiyo ukitoa shilingi 100 haitakuathiri sana kwenye zile bajeti zako na nini. Baadaye utaanza 200, baadaye utaanza 300 mpaka itafika nini?
Mpaka utafika siku una save 9,000 unatumia 1,000 tu.
Itafika hiyo.
Anyways, jamani, kuna thank you very much.
Yeah.
Thank you Daji, thank you Dadorin. Kuna points mbili ambazo natamani nimalize nazo ili tuweze kufunga this episode.
Kabla hujamaliza, kingine mfano serikali inachofanya, na serikali huwa ina plan.
Okay.
Unasikia Tanzania Development Vision 2025. Kwa hiyo ni miaka 25 imeplan.
Imagine ndo tumeshaifika.
Sijui kuna FYDP 3, 5 year development plan ya inayoisha 2026, miaka 5. Sijui kuna annual development plan ya mwaka mmoja. Kwa hivyo vyote vinatupa malengo kwamba kama nchi tunaenda wapi. Mfano kama saa hizi inatengenezwa Vision 2050, watu wananchi wale ambao watoe maoni sijui nini nini.
Yeah.
Ikitoka ukiisoma vile at least unakuwa unapata picha kwa mwaka 2050 nchi yetu itakuwa imefikia hapa kwenye eneo hili, kwenye eneo hili, kwenye eneo hili.
Hapa.
Kwa hata sasa kwa wewe unaipanga kibinafsi, maanake inakupa direction. Mfano, hauwi mtoto forever. Kuna kupanga kwamba okay, kuna seasons mbalimbali utapitia za uzazi, za ada, za kuja kustaafu na nini. Kwa mfano kama kustaafu tunaweza ndo tukaichukulia kwamba ni long term plan ambao kama hiyo Vision 2050. Kuna watu watastaafu baada ya miaka 30, Wengine less than that. Lakini sasa ukiwa haupangi, maanake kustaafu kutafika tu. Ila ukishafika kule utaanza kupatana na changamoto. Ila kama ungekuwa unapanga mapema, maanake mtu ungekuwa unawaza kama Doreen alivyosema kusave. Unaweza ukasema okay, kwa hiyo nitakuja kustaafu siku moja. Wastaafu wengi tunaona yaani kuna theories zinapita mitandaoni kwamba wastaafu baada ya muda fulani wanakuwa wameishiwa, wamefanyaje, wamefanyaje. Kwa hiyo unajikuta ni muda mzuri kama sisi kujipanga kwamba okay, siku moja nitastaafu. Pamoja na mipango yangu ya kila mwaka na nini na kila kitu, I can have mipango ya muda mrefu ambayo kama kustaafu. Kwa hiyo nitafanyaje? Labda nijenge mapema. Nikishajenga mapema itanisaidia kipindi kile wakati sina income inayoingia, tayari ninakaa kwenye nyumba yangu. Ukitoka hapo ikikwambia nanilia labda una hiyo nitakuwa na income ipi? Kuna ile ambayo unapata kutoka serikalini, lakini mwingine labda anataka aishi maisha ya juu zaidi. Kwa kama ukiwaza kwamba nitataka niishi maisha ya juu zaidi kuliko kile ambacho nitakuwa napata sasa kutoka kwenye kiinua mgongo sio na ile ya kila mwezi wanayoipata, maanake niongeze ma savings zangu ziongezeke. Kama ulikuwa una save 1%, maanake utakuwa una save 2%. Inakuwa inakuandaa kwenye ile ya kustaafu. Kwa hiyo mipango sio tu ya mwaka kwamba tuna mwaka mmoja, kuna ya miaka mingi. Lakini labda mfano mtu anajua kesho kesho kutwa nitakuwa na mtoto au na mtoto anaenda shule, unapanga January kuna ada, yaani huwezi ukawa Disemba unatanua, yani unafunga baa afu mwezi wa kwanza ushindwe kulipa ada.
Mingi zaidi.
Ila ukiwa na mipango okay, unakuwa unajua nimepata hii hela, nimevunja hiki kikoba, uniform za watoto hivi na vile.
Na pia ada ya Januari haiangaliwi Disemba.
Yaani si unakuta kwenye kikoba ndo alikuwa ana save, sasa amesave throughout the year. Kwa hiyo akishavunja ile hela aliochukua, badala ya kusema sasa he, mtaa utanikoma, tunabadilisha nguo, tunafanya nini?
Wanaenda vikoba Zanzibar. Wow. Jamani, natamani nimalizie point hizi mbili za mwisho ili tuweze kufunga na Sikio Podcast Tribe kwa 2025, tuweze ku break record jamani, ku break record, lakini mwezi huu mwezi huu tuweze kutembea in favor.
Ku record breaking. Hiyo mara ya pili nishaihesabu.
So one of the points ambazo Dada G ameongelea, wameongelea nyingi, lakini ambayo natamani tuondoke nayo pia ama tusisahau, kisahau vyote kumbuka kwamba mafanikio yako predictable, kwamba kuna ile yani mtu akifanya moja mitatu na okay, inakia kwa hata kinyume chake pia kuto kufanikiwa na kwenye kuko predictable. Lakini pia kingine dada amesema kuachieve hizo goals ama mipango ama nini, ni vizuri ukatengeneza tabia ya kutembea nayo. Kwa hiyo mwaka huu tujitahidi kutengeneza tabia ambazo zitatusaidia kwenye afya, tukitaka kupunguza kilo, tukitaka sijui kusevu, tukitaka kwa hiyo tujitahidi hivyo jamani, nawapenda sana.
To break record. Nilijua tu utaanzia na hii.
Thank you very much kwa kusubscribe.
Tunakupenda pia.
Yeah, mwa jamani, Geegee, mimi, dada G na wengine wote tunawapenda sana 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 sana. Na point nyingine ambayo natamani tukumbuke, dada G amesema hapa kwamba hata kama huja plan kustaafu, kustaafu kutafika, si ndio? Kwa hiyo 5 years, 1 year, December 2025 itafika hata kama haujapanga. Kwa hiyo hakikisha unapanga. December 2026, 10 years from now zitafika, yaani miaka 10 kutoka sasa itafika, 2035 itafika. Kwa hiyo whether umepanga ama hujapanga, sitishi, nakumbusha kwamba lazima itafanya ni itafika.
Usitutishe.
So tupange ili ikifika, it is a blessing, ili ikifika tuweze kupokea ile blessing the right way badala ya kupokea kwa kupanic.
Na ikifika it's a blessing.
Kwa jamani, tunawapenda sana. Don't forget to subscribe. Happy New Year once again. Let us go and break all the records this year. Yay!
Yeah. Ah, bye bye.
Bye bye.